Tuko na Kaptembwa Mama Chungwa na tuko na Kate kutoka kule sehemu zile nyingine. Mheshimiwa Gavana, Naivasha oye! Naivasha oye! Nichukue nafasi hii kwanza nimshukuru gavana wetu Mheshimiwa Susan Kihika, na nipo maana nimevaa kofia imeandikwa KBB 032T 10 bila break 032 Susan Kihika tena. Naivasha oye! Niseme ya kwamba bwana Madam Governor, tuko na mambo mengi ambayo tutakushukuru ndani yake. Mimi kama MCA wa Lakeview Ward, ulipowasili nchini nilikuja ofisini nikakuomba cabros within town, na mnapoelekea nyumbani pale Mugwan pote kuna cabros ambazo tumeweza kutandaza pale hivyo. Niseme ya kwamba Mheshimiwa Governor ametushikilia sana on the side of our bursaries ambazo tuko nazo katika county government, na hii niombe ya kwamba even with the deputy president akiwa hapa present, ya kwamba tunaomba ya kwamba bursaries zitolewe katika county governments. Maanake hakuna mtoto wa county na mtoto wa national government. Kura ilikuwa moja. Naivasha oye! Niseme ya kwamba tuko na shida ya maji katika mji wetu wa Naivasha. Maji yetu yanaharibu mifupa yetu. Unapoangalia katika jeshi hatuna mtu yote ambaye anachukuliwa from Naivasha. Niseme ya kwamba tunaomba mtukumbuke katika nafasi hii. Vijana wetu hawana kazi. Mimi naomba turudishiwe kazi kwa vijana. Turudishiwe kazi kwa vijana na serikali yetu, maanake this government we voted for it, na tunaomba kwamba turudishiwe kazi kwa vijana. Madam Governor, if you remember very well, ulikuwa umetuombea stadium from His Excellency na tukapatiwa stadium hapa Kihoto. Tunasema kwamba muda ni huu na wakati ni huu sasa. Niombe ya kwamba tutengenezewe a mega stadium within Naivasha, a stadium that will serve the people, because this government was voted by the people, for the people, by the people. Naivasha oye! Tunaomba markets within Naivasha. Madam Governor, kule Kayole hatuna even a single market. Na mimi kama area MCA naomba ya kwamba we be given a market for the people. Madam Governor, kuna uwanja ambao uko kule Karakta unaitwa uwanja ndege. Hakuna ndege ambayo inaweza land kule hivyo. Ule uwanja utengenezwe na upatiwe vijana ili watu wajitegemee kule Karakta. Tuseme ya kwamba tuko hapa na tunasema ya kwamba huo uwanja iwapo tutapatiwa, area MCA wa Karakta atatengeneza a mega stadium also for the people there, kwa sababu hatuna kitu kingine tutafanya hapa Naivasha. Kuna high mast ambazo tunaona zinawekwa within the country, all across the country. Naivasha hatuoni high mast. Tunaomba ya kwamba ninapoelekea Thika naona kuna high mast zinawekwa, ninapoelekea Bahati naona kuna high mast. Naomba ya kwamba hizo high mast ziletwe pia hapa Naivasha. Asanteni sana. Na pia MCA wa Malewa West anaomba in a special way afunguliwe barabara ambayo itakuwa inapitisha wananchi wake hapa hivi katika magereza, manake wananchi wake wanazunguka muda mrefu sana kuzunguka katika kufika manyumbani kwao. Otherwise niseme ya kwamba Susan Kihika 10. Asante. Naivasha oye! Thank you.
Haya. Ni sawa. Na pia tunamtetea hata mwenye haku make, si ndio? Kwa hivyo mimi nikiangalia juu naona kuna mvua. Niguo. Alafu mnajua, si mnajua venye mama hufanya? Niliwaambia hata nikiwa mdogo siwezi kosa maziwa ya kila mtu, si ndio? So hatutaki mvua ikuje kabla tumalizane, si ndio hiyo? Kwa hivyo nyinyi mmekuja kama groups, tumesema ni groups empowerment, na tumekuja kusaidiwa na deputy president mwenyewe na majority leader na MPs. So sitaki sisi locals tuchukue time yote, mvua ikuje mkose kusikia, si ndio hiyo? Reure, si you prepare makofi, nimuite His Excellency the Deputy President of the Republic, msimame, of Kenya, Professor Kindiki.
Naivasha oi! Naivasha oi!
Kwanza kabisa wacha nichukue nafasi hii kushukuru gavana wetu Mama Susan Kihika. Alikuwa ameenda likizo kidogo, amerudi akiwa salama na ametuongezea wananchi na kura. Tunashukuru Mungu kwa gavana wetu. Wapi nduru ya Susan Kihika? Pia nishukuru wale viongozi wengine tumekuja nao. Sisi hatutachukua muda mrefu hapa kwa sababu kama vile gavana amesema, tumekuja hapa kusupport wale ambao ni wanabiashara wadogo wadogo. Mina watu ambao wanafanya biashara ya kutafuta riziki ili waelimishe watoto wao, lakini biashara zao ziko chini kidogo. Tunataka tuwainue wapate stock kidogo, waongeze ile capital wako nayo kama group, kwa sababu wakati tunaomba kura tulisema ni bottom up. Bottom up ni kuhakikisha kwamba ule mtu ako na stock ya 5000 anawekwa jeki inakuwa 10, 20, 30,000. Si namna hiyo? Sio ndio bottom up? Ama bottom up ni nini tena? Kwa hivyo hiyo ndio kazi imetuleta hapa. Vile vile niseme ya kwamba tuko hapa kwa sababu ni tuko na wajibu wa kueleza wananchi wapiga kura mahali tumefikisha ajenda ya maendeleo ambao mlitupatia miaka miwili imepita sasa. Mnajua serikali yetu tulitembea hapa na Rais William Ruto siku hiyo akiwa deputy president, na tukaomba kura yenu, Mungu akawajalia na akatujalia, mkatupigia kura, tukachukua nafasi tofauti tofauti za uongozi tukiongozwa na Rais William Ruto. Tulisema siku hiyo ya kwamba tutakazana at least kupunguza gharama ya maisha, kwa sababu siku tu bei ya bidhaa muhimu dogo, kwa sababu ule ugonjwa wa COVID-19 ulisababisha uchumi wa Kenya ufungwe kwa zaidi ya mwaka na nusu, karibu miaka miwili, hakuna biashara ilikuwa inaendelea. Ile biashara tulikuwa nazo tukafunga, tukajifungia nyumbani mwezi moja, miezi sita, mwaka, mwaka na nusu, uchumi ukaharibika. Neguo kana teguo? Si ni kweli? Alafu kwa sababu hiyo ndio unaona ya kwamba wakati uchaguzi ulifanywa, immediately baada ya uchaguzi, kuna wenzetu walikuwa wanafanya maandamano wakiweka sufuria kwa kichwa kwa sababu bei ya unga ilikuwa 230, 240, 250 kilo mbili. Katika miaka miwili ambayo imepita tumefanya juhudi na tumefanikiwa kiasi, hata kama hatujafikisha mahali tungetaka ifike. Tukaona ya kwamba bei ya unga iko 230 kwa kilo mbili, 240 kwa kilo mbili, ni kwa sababu bei ya fertilizer iko juu. Fertilizer ambayo tunatumia katika mahindi yetu, fertilizer ilikuwa inauzwa kwa wakulima shilingi 7,000 kwa gunia moja, tukapunguza ikakuwa 2,500. Hiyo ndio moja ya mbinu tulitumia ya kurekebisha kiasi bei ya unga ikateremka, sasa iko around 150, lakini bado tungetaka iteremke zaidi ikuje 100 ili wananchi wengi wawe wanajimudu kimaisha. 2022 petroli lita moja ilikuwa 217. Watu wengi ambao walikuwa wanaishi karibu na mpaka wa Kenya walikuwa wanaenda kununua mafuta katika nchi jirani.
Watu wa Namanga walikuwa wananunua mafuta pale Tanzania, upande wa Tanzania. Watu wako Busia Kenya walikuwa wanavuka kule Uganda kutafuta petroli. Pale Moyale walikuwa wanaenda Ethiopia. Kati ya mwezi wa 9 2022 na sasa, serikali ya William Ruto imekazana kila mwezi, kumekuwa na mafuta inapunguka kila mwezi. Mahali tulikuta 217 per liter, leo tumeiteremsha kwa zaidi ya shilingi 43. Petroli sasa lita moja ni 165. Tunataka kukazana ishuke hata zaidi. Vile vile bei yetu ya kahawa, ile sehemu inakuza kahawa sana sana Mount Kenya na sehemu zingine ambazo zinakuza kahawa, kilo moja ilikuwa inanunuliwa shilingi 50 2022. Leo tunalipa kahawa shilingi 110, 120, 130, 140, pale Embu imekaribia 150. Maziwa 2022 ilikuwa inanunuliwa shilingi 27, 30, 33. KCC sasa inatununulia maziwa na shilingi 50, lakini pia tunataka ipande hata zaidi ya hapo iliko saa hii. Kwa hivyo for the last 2 years, hiyo ndio tukikazana nayo kudhibiti uchumi ili gharama ya maisha at least itupatie nafuu kidogo. Shilingi ya Kenya ilikuwa imeshuka dhamani, ulikuwa unahitaji shilingi 165 ama 167 ndio upate dola moja. Jamii ya Naivasha hapa na hii area ya Nakuru ni jamii ya wakulima na wanabiashara ndogo ndogo. Kweli si kweli? Ile mali tunanunua madukani inatoka China na huko ng'ambo. Wenye kuleta lazima wabadilishe shilingi ya Kenya wapate dola, ndio walipe mwenye mali, ndio wakuje watuuzie hapa Naivasha. Kwa hivyo dola ikiwa juu, shilingi ya Kenya thamani ikiwa chini, utahitaji pesa mingi ya Kenya kupata dola ya kulipa container moja. Na kwa hivyo bei ya bidhaa hapa Naivasha itakuwa ghali kwa sababu dola, I mean shilingi iko na nguvu kidogo, haina nguvu. So tumeboresha. Today $1 is exchanging for 127, 128, 129 shillings. Na imetoka kutoka 167 imeteremka imekuja 127. Hiyo ni ya kujaribu kusaidia uchumi